Karibuni sana katika mji wetu wa Njombe, na mimi leo ndo nitakuwa na wa guide, yani tour guide, ndio nitawapitisha kwenye maeneo ya kihistoria, sawa, lakini pia nitawaelezea historia ya mji wetu wa Njombe.
Mama yangu. Game over.
Tuseme Njombe.
Njombe.
Njombe. Safi. Tuseme Njombe.
Njombe.
Safi, hapo mnakuja. Sasa tuanze kwenye jina Njombe. Jina Njombe. Njombe imepatikanaje? Kila kitu kina historia, hatuwezi kufichana, sawa? Nakumbuka ilikuwa mwaka no, kwenye mwaka nitawachanganya, acha ni freestyle. Acha ni freestyle, sawa? Njombe ndo mji wa kwanza kuwa na shule. Tuseme shule.
Shule.
Sasa shule hiyo ya kwanza kupatikana Tanzania ambayo ilikuwepo Njombe, sawa? Kulikuwa na mwalimu ambaye ni Mjerumani, sawa? Yule Mjerumani, kuna binti alifanya kosa akawa anahitajika aje mbele. Yule Mjerumani alikuwa na kigugumizi, kwa hiyo akawa anamwambia mwanafunzi aje mbele, akawa anasema njoo mbe, inatakiwa watoto wamalizie le. Nadhani tupo sawa, si ndio? Akawa anasema njoo mbe.
Le.
Sasa akawa anaishia njoo mbe, watoto hawaelewi wamalizie nini. Kwa akawa anasema njoo mbe, njoo njoo njoo
Le. Mbe. Mbe. Mbe.
Sijui mmenielewa.
Tumekupata, tumekupata.
Hapo ndipo Njombe ilipopatikana.
Samani kwanza.
Ndio.
Unajua tumekuwa tukisikia sikia story story huko wanadai kwamba mkoa unaongoza kwenye chati kwa maambukizi ya VVU ni Njombe. Kuna ukweli gani au sababu ya hii baridi?
Watu wengi wamekuwa na hiyo imani potofu kwamba maambukizi ya VVU kwa Njombe yamekuwa ni makubwa kwa sababu ya baridi, lakini hapana. Sababu kubwa ni miti.
Au
Tuseme miti yote.
Miti.
Miti. Tuseme miti.
miti
Miti.
Wewe unawaza miti kwamba?
au kwamba watu walikuwa wanagombana, labda wanakuwa wanapigana sana miti na miti labda ina ncha kali.
Hapana jamani, hapana jamani. Tuseme miti.
Miti.
Miti. Huku mnaona nini?
Miti.
Huku mnaona nini?
Miti.
Miti inatengeneza nini?
Kitanda.
Chanda.
Safi, safi. Kitanda kazi yake nini? Kiachana na kulala.
Chanda.
Sikulalia tu jamani.
Eh?
Hapana, mimi kuna pointi nimeelewa.
Ah, nishaelewa.
Kuna kitu hapo. Ya.
Mmenipata? Basi safi.
Kwa hiyo chanzo ni miti mingi.
Yani sababu kubwa ya Njombe kuongoza kwenye swala hilo, kuwa kidogo na kipaumbele, sababu kubwa ni miti.
Miti.
Tuseme miti.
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 Yaani huku miti ni mingi.
Sawa.
Na kuhusu labda swala la mkono wa sweta, sijui kataa mkono wa sweta kampeni au kuhusu ilikuwa sielewa hapo.
Ile kampeni ya kwamba kataa mkono wa sweta. Unajua kwa nini ilishamili huku? Hivi hata wewe kibinadamu, sisi wote si wanaume. Baridi si mmelisikia? Sasa kwa nini ukate mkono wa sweta alafu ukanunue sweta dukani? Kwa nini usitumie sweta ulilonalo?
Ah, ndio maana kana kataa.
Mmenielewa hapo? Ndio maana walikuwa watu wa mwisho kabisa. Unajua kwa nini maambukizi ni makubwa huku Njombe? Sababu ni ile ile, miti, si ndio? Lakini ukiachana na miti, hata makabila yanasadifu. Unajua kuwa wanatokea Wakinga, si ndio? Twende sawa hapo, Wakinga si mnawajua? Kwa hiyo Wakinga, swala la kutumia kinga walikataa.
Kwa sababu
Kwa nini sasa? Wanasema kinga za nini wakati sisi wenyewe ndo
Wakinga.
sisi ndo Wakinga. Kinga za nini? Sisi ndo Wakinga. Kinga za nini?
Kinga za nini? Sisi ndo Wakinga.
Ndo Wakinga. Kinga za nini?
Kinga za nini?
Sasa twende sawa hapo, twende sawa hapo. Kingine, ngoja, ngoja. Kabila gani jingine mnalijua linatoka mitaa hii ya Njombe?
Wahehe.
Wahehe, si ndio?
Wahehe ndio.
Hapo hapo kwenye Wahehe. Twende taratibu. Mnanielewa?
Mwache, mwache tu Gaida, mwache. Mwache. Mmeelewa, mmeelewa.
Kuna makabila nini ya Wabeneka, Wabena.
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 Sasa hiyo nataka niwape homework.
Wabena.
Nataka niwape homework. Unajua bena kwa Kiswahili ni kama vunja.
Vunja, bena.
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 Sasa hapo nataka niwape homework. Wale watu walikuwa wanavunja nini? Chaga msiiweke.
Viuno.
Chaga msiiweke. Msiiweke.
Hiyo hiyo.
Vunja bei.
Acha mtoto bwana wewe.
Vunja kiuno.
Anakuja kuja. Jamani, hii nawapa homework. Nyinyi ndo mtanisaidia, sawa? Next time mnavyorudi Njombe mje na majibu.
Naomba niunganishe concept. Kuna miti imetengeza kitanda.
Sawa.
Kuna kuvunja. Tunavunja kitanda au kuvunja chaga.
Kwa kifupi Njombe ni
Twende sasa kutalii kwenye mawanyama.
Aliweka miti. Sawa. Wavunja chaga. Sasa sijaelewa pale kwenye kuvunja chaga ndo tunaweka wa
Baada hapo wanaingia kwa kinga. Hawataki
Hawataki kinga.
Siendi tena kuzunguka sasa. Sasa. Gaida, jua gaida, jua gaida.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Aduh, bobo. Wajib Pak Widi.
Wewe vipi kwani?
Hebu nenda kakate kitunguu chooni jikoni.